Na utaratibu. Okay? Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4, msicheke, mnamlipa milioni 4, hataki tena kufanyia kazi, kisha save muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine, eh?
Sheria inavyosema.
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu, na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
Kwamba yeye anasema kwamba
kama kavunja,
kama kavunja,
kama kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi, hawawezi.
arudi ni faini
Nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
sheria.
Sheria.
Wafuate sheria.
Huyo ni mwanasheria nguli Fatma Karume kutoka pale visiwani Zanzibar, akiwa na Jasmine Razaki naye pia ni mwanasheria lakini yeye anahusika zaidi masuala ya kimichezo. Fatma Karume ameeleza mawili matatu hapo kuhusiana na kesi ya Feisal Salum na waajiri wake Dar es Salaam Afrika. Ameona kwamba TFF bado kuna vipengele anaviruka, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo hayako sawa kama alivyoeleza. Mimi siwezi kueleza mengi sana, nafikiri wewe mwenyewe umesikia. Niko hapa tu kufafanua kidogo. Sisi kama Real Media tuna cha ziada, tutaka katika taarifa nyingine.